Yanga isingekuwa na viongozi wanaofanya proper analysis ya timu, pengine tungeshamfukuza Said Ramovic baada ya mechi tatu tu, tungeshamtimua. Kafungwa pale na Al Hilal Omdurman, kaenda kafungwa sijui na wale nani wale Msialja. Tumecheza hatukupata matokeo mazuri, lakini tulikuwa tunafanya proper analysis ya timu. Baadaye tukatolewa kwenye makundi kwa faida ya goal difference, sio kwa point, japokuwa tulianza vibaya, lakini tuna viongozi ambao wanafanya analysis. Roman Folz bado ni kocha sahihi kwa Young Africans na ni kocha ambaye ataifikisha hii club kwenye nchi ya ahadi. Ni swala la muda, na ndio maana kama viongozi tumekuwa tuko makini kwenye analysis zetu kuhakikisha timu inazidi kuimprove kwenda mbali zaidi. Maoni haya ya watu wanaotoa hawa watu ambao wanatoa vitu ambavyo havina maana, hawa ndio ambao tutashughulika nao. Kwa mfano, kuna mchambuzi jana amesema Yanga hakuna kocha, timu inabebwa na wachezaji. Hasa anataka baba yake ndo atubebe sisi. Yaani kwamba tuache wachezaji wetu ambao tunawalipa hela nyingi, tumchukue baba yako aje atubebe. Basi kama mtu inamuuma Pacome kuibeba Yanga, alete naye mgongo wake. Ainame Yanga tupande atubebe kama rais namna hiyo. Sisi tunalipa wachezaji hela nyingi, tunalipa wachezaji facilities mbalimbali waweze kudeliver kwenye pitch. Sasa mtu anakwambia hii Yanga hii kina Pacome tu hawa na hawajakutana na timu ngumu hao. Wakutana na timu ngumu lazima wafungwe. Nani kakwambia football unafungwa na timu ngumu? Nani? Yanga tumecheza fainali CAF Confederation. Tumefungwa na EF. Tulifunga timu ngumu tukafungwa na EF. That's football. Mtu ajifanya kama anapiga ramli hivi. Kwamba ngoja tu, ngoja nani sasa? Yeye timu yake ishapigwa pale. Na kama Yanga inafunga timu dhaifu, tuna timu dhaifu nyingi tumezishona toka msimu umeanza. Watu hawazungumzi haya. Timu lao linacheza pale roho mkononi, hamna anayechambua. Yaani Yanga mechi ikicheza ikiisha, kocha hafai. Timu yao ikicheza mechi ikiisha, bleach zimewapendeza wachezaji wetu. Hawazungumzii performance. Sisi tunawatazama na sababu sisi tunajua ukiwekeza nguvu nyingi sana kudina hawa watu wanapoteza focus yao kwenye timu. As long as tumecheza mechi zetu sasa hivi, tumeconcede goli moja, tumefunga goli zaidi ya 12, we are happy na progress ya timu na tunaelekea huko. Na ndio maana tumetulia. Mechi ya kesho tunakwenda kwa nguvu, kwa mpango ule ule, tupate matokeo mazuri tena kesho inshallah, timu iendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo hayo maoni ya wanayanga tunayapokea, lakini tunaona kwenye hayo maoni kuna changanyika pia na dhamira ovu ya watu ambao hawana hoja, wanajaribu tu na wao kuweka sumu zao kwenye chakula chetu. Kwa hiyo hawa hawatakuwa na nafasi. Hii taasisi ni imara, na niwaombe wanayanga watambue mafanikio ambayo tumeyapata kwa misimu minne. Haya mafanikio hayatuletea furaha tu peke yake, yametuletea pia na hasadi kubwa, na watu ndio wanatumia mianya kama hii. Timu inafanya vizuri, tunapata matokeo, hatuconcede magoli, tuseme alhamdulillah, tuendelee kuimprove basi. Unajua mpira, mtu mmoja amesema mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona, lakini mbele ya mstari huo mpira ni mchezo wa namba. Bila facts huwezi kuchambua mpira, hauwezi uka analyze football kama hauna facts. Utakuwa unapiga kelele tu. Football need facts, numbers, weka pale takwimu, zungumza watu wakuelewe. Yanga hii to me, toka tumeanza pre-season mpaka sasa hivi, pengine hii inakwenda kuwa Yanga bora kuliko katika miaka minne ambayo tumeitengeneza timu yetu. Alizungumza hii kauli rais wa klabu yetu kuhusu usajili kwamba tumefanya usajili mkubwa na bora zaidi kuliko miaka minne iliyopita, na nakuhakikishia the program ambayo tuko nayo, process ya timu yetu inapokwenda, tunakwenda kuizalisha Yanga bora ambayo haijatokea katika misimu ya hivi karibuni. Na Yanga bora itapimwa na nini? Itapimwa na numbers, itapimwa na performance na result. Tutakwenda mpaka wapi kwenye Champions League? Tutafanya nini kwenye ligi za ndani? Ndio tutakuja kupima hii Yanga bora. Lakini in terms of team, in terms of plan ambayo tuko nazo, hii pengine inakwenda kuwa Yanga bora kuliko ambayo tumewahi kuwa nazo huko nyuma.